AM Online TV.
Mimi naamini Yanga bado ataendelea kufanya vizuri, na huu ni upepo tu unapita katika maisha tu ya kawaida. Inawezekana hata katika maisha mwako ukawa tajiri, kuna kipindi unapitiwa na upepo, hata shilingi 1000 kuipata ni kazi. Vile vile hata katika vilabu vingine duniani, nilikuwa na hapa watu mfano, msimu uliopita alistahili kuwa bingwa Bundesliga, alikuwa anastahili kuwa ni Bayern Munich, lakini Bayern Munich akapita mpepo mbaya, mwisho wa siku akapoteza ubingwa. Lakini leo unavyozungumza Man City nayo ana struggle, Man City ana struggle, mechi 5 hajapata matokeo, lakini ndio mpira. Si unanielewa? Ndio tunampira. Sisi tunaamini katika mpira. Je, tunaamini kuna kikosi chetu ambayo imesajili msimu huu, je, ni bora? Kama ni bora, mimi naamini muda wowote tu itakuja kwenye fomu yake. Tunaamini tu Yanga bado ni timu bora, na mimi kabisa na Yanga itafanya vitu vizuri, kwa sababu hapa mechi bado 5 kabingwa barani Afrika, hata kuna mashindano mengine mechi karibia bado 20, si ndio hivyo? Kwa maana yake mashabiki wa Yanga tarehe 30 tuna mechi kubwa ligi kuu Tanzania bara mbele ya Namungo, si ndio? Kwa ni muda sasa wana Yanga na wote kwa ujumla ni kuiunga mkono hii klabu. Inawezekana ukapata maumivu kama unaumia kwa kutokana na matokeo, lakini maumivu yako haiwezi kuendelea uhalisia, wewe bado ni mshabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga. Kama tunaumia wote, ni muda mwafaka wa kuungana wote, kwa sababu kama iliweza kutupa furaha wote, maana yake tunaumia wote, na muda wa kuungana kwa pamoja, tuungane wote. Kwa maana yake
Wenzenu wanawashutumu kwamba ninyi ni wachawi, ndio maana mlikuwa mmekuja leo kumfungua Dube na mmeshindwa.
Bahati mbaya kama na nyie mlirusha clip ya jana, Ibenge alizungumza, si ndio? Mambo anayafanya nyie wote mlikodi mlizungumza, si ndio? Lakini vile vile timu yenye historia ya uchawi ni Madunduka, kwa sababu walipigwa faini dola 2000 milioni 23 na CAF kwa imani za kishirikina kule Afrika Kusini kwa kuchoma uwanja. Ndio timu pekee Madunduka, ndio timu pekee ambayo CAF wamethibitisha kwa vitendo. Sasa nyie ukisema hao mambo mengine unaweza kama ni mtazamo wako wewe, lakini mtazamo
Lakini ni kauli iliyotolewa na msemaji wako Ally Kamwe kwamba leo ndio Dube Day mnamfungua kwa sababu alishafungwa. Ninyi mmejuaje kama amefungwa?
sasa wewe unasema leo Dube anafunguliwa, si ndio? Alikwambia anafunguliwa nini? Kamba viatu au anafunguliwa nini? Wewe ulipaswa kumuuliza Dube anaenda kufunguliwa nini? Lakini wewe umekuja na kitu ambao nadharia jibu lako nao ambao wewe mwenyewe umelibeba, ambao msemaji akuzungumza. Inawezekana alisema alifungwa, si ndio? Labda alifungwa kamba za viatu kwa wana Yanga wamfungue, si ndio? Kwa utashi wako huo na hilo jibu lako ungetakiwa umbane nani? Huyu ambaye kwambia.
Haya, sasa kwa jinsi ulivyoona leo Dube kafunguliwa.
Sasa hilo swali ambalo anasema Dube huyu ambao unasema wewe, si ndio? Mimi naamini na hiyo duniani kokote inapotokea mchezaji kuna kipindi anapitia changamoto ambazo hizo zinatokea. Inawezekana sio Dube tu. Wewe ukana kwa ni mdogo. Kipindi fulani Maradona alikuwa katika ligi moja, alikuwepo Napoli. Yes, Napoli Italia, si ndio? Maradona alicheza mechi 15 akufunga goli. Sio, unanielewa? Hiyo inatokea duniani, yani kwa steka inatokea, kuna hoti upo. Miaka ya juzi juzi hapa kuna mtu mnasteka zamani, kuna mtu alikuwa anaitwa Nchimbi, si ndio? Nchimbi alifikia karibia mwaka mzima hajafunga. Kibu Denis naye akaja kuvunja rekodi yake, hajafikisha karibia siku 300 hajafunga. Kwa inatokea, yani inatokea katika kipindi cha seka katika football inatokea kitu kama hiko. Kwa mimi ukiniambia kama huyu amefunguliwa au vipi? Mimi naamini kama Dube anafunga katika mashindano makubwa ya AFCON akiwa na Zimbabwe, inashindaje kufunga katika ligi za Tanzania, si ndio? Kwa mimi naamini bado atafunga, naona Yanga bado endelee kumpa imani, kwa sababu na inawezekana kama nyie mkifanya utafiti, inawezekana mfanye utafiti. Ukiacha Mohamed Hussein Machinga mwaka 99 anafunga goli zile ambazo 26, si ndio? Ndio pekee yake alichangia mchango wa magoli katika misimu minne, alichangia mchango wa magoli 63. Alifuata ni Prince Dube. Ndani ya misimu minne amechangia magoli 53, hakuna steka yote aliyokuja. Sio, unanielewa? Kwa maana yake steka design sio steka mdogo. Changamoto anazozipita maana yake ni maisha tu ya kawaida ya kibinadamu na mtu anapitia.
Mwalimu, sasa mwalimu, wakati kocha anafanya sub inaonekana kuna sehemu mashabiki hawakukubali kwamba Nzengeli atoke. Nafikiri kwa nini?
Sasa huo ni mtazamo wa mashabiki na kama umesema mashabiki maana yake shabiki maana yake sifa moja. Shabiki maana yake sio kocha, si ndio? Kocha ndio ngoja kwa kocha ni mtaalamu.
Wewe binafsi unasema
Amekaa na wachezaji, ametengeneza mfumo, anajua mchezaji fulani nimtumie katika mfumo fulani. Mfumo wangu huu mimi kocha, huu mchezaji hajanipa kitu, huyu ataenda kunipa kitu. Lakini sisi mashabiki, ukitafuta mashabiki uliza kuna mfumo hapa, hajui hata mfumo. Hata leo ukimuuliza Ramovic atumia mfumo gani, Hajui kwa sababu Blaza, mfumo aliosoma blaza, mimi nakwambia mimi nimesoma nafahamu.
Kuna wengine wamesoma wanajua.
Huko naambia mfumo gani anatumia, nakwambia amecheza Gegenpress ambao ni mfumo wa kakaangu, si ndio? Wa Klopp ambao ametumia. Lakini nimekwambia mshabiki sifa yake shabiki ni kuzomea na kushangilia, si ndio? Akisema kama kocha mtu wa mtu fulani, yeye kwa mtazamo wake, lakini katika mtazamo wa kiufundi yeye kocha ndio ameona bora zaidi ya mtu fulani kuliko mtu fulani, kwa sababu kocha ndo amesomea, ndo anakaa na wachezaji. Lakini shabiki sisi kazi yetu ni jukwani tu, baada ya mechi tunakuja kile tujui mifumo ambao kocha ameapply katika mazoezi na mchezaji gani ambaye amempa. Kwa tuheshimu mawazo ya kocha yule, ameajiriwa, amepewa pesa nyingi. Mwisho wa siku kocha yote duniani hataki timu yake ifungwe. Ikifungwa maana yake anapoteza kazi. Kwa maana yake Ramovic anatamani timu yake ifungwe. Anaamini yeye timu yake wachezaji ambao ndio imeleta mabadiliko, ametoka Max Nzengeli ameingia huyu, ataenda kunipa kitu, maana yake aendelee kubaki katika klabu hii. Hakuna kocha anapenda kufungwa duniani, uongo kweli? Hakuna kocha ambaye hapendi matokeo mazuri, uongo kweli? Kwa hata Ramovic naye akasema vipi, kwa Max Nzengeli akiingia huyu Kennedy Musonda ataweza kwa hard value, si ndio? Lakini football, lakini ukiangalia kwa ujumla first half Yanga ametengeneza nafasi nyingi kuliko wale jamaa, si ndio? Jamaa ametengeneza nafasi tatu tu. Nafasi moja ambayo Diarra alizuia, nafasi mbili walipata bata magoli. Lakini katika second half kwa ujumla sisi tulicheza vizuri kuliko wao, lakini nafasi walizozipata walitumia magoli. Kwa mwisho wa siku tuamini katika football. Leo mechi tumepoteza, tuna mechi zingine tano kwa ajili ya kujipanga, kwa ajili ya kurejesha matumaini na ndoto za Waafrika.
AM Online TV.